Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tume ya uchaguzi Kenya yabadili tarehe ya marudio ya uchaguzi wa urais, kura sasa kupigwa Oktoba 26.
Tumevunja historia ya kwamba kuu katika taifa la Kenya imefanywa na watu wanne kule kotini. Hii ni kuu, hakuna kitu kingine.
Zimbabwe yakabiliwa na changamoto katika kuandaa daftari jipya la wapiga kura kabla ya uchaguzi mwakani. Wanasayansi hapa Uingereza wapiga hatua kubwa kisayansi kwa kufanikiwa kurekebisha asidi na saba.
Katika michezo, ruksa Diego Costa kuondoka Chelsea kurejea alikotoka. Mshambuliaji huyo atajiunga tena na Atletico Madrid kufuatia makubaliano yaliyofanyika leo kutokana na uhusiano mbaya baina yake na meneja Antonio Conte.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Tume huru ya uchaguzi nchini Kenya IEBC imetangaza kwamba marudio ya uchaguzi wa urais yatafanyika sasa tarehe 26 mwezi Oktoba. Mahakama ya juu ilitupilia mbali matokeo ya uchaguzi mwezi uliopita. Uhuru Kenyatta alikuwa ametangazwa kuwa mshindi. Leo Bwana Kenyatta amesema hatua ya mahakama ya juu zaidi nchini humo ni mapinduzi. Jana Jumatano, mahakama kuu ilikuwa imeelezea kwa nini ilifanya na kufikia uamuzi huo kutokana na utaratibu wa uchaguzi kuonekana haukuwa wazi wala mchakato haukuendeshwa vema. Ferdinand Omondi ana maelezo zaidi kutoka Nairobi.
Siku ya Jumanne, Wakenya walikuwa wakisikiza kwa makini huku mahakama kuu ikitoa maelezo kabambe kuhusu jinsi waliofikia uamuzi wa kufutilia mbali uchaguzi wa Kenya. Na siku ya leo ilikuwa ni zamu ya maoni ya watu. Aliyetangulia ni Rais Uhuru Kenyatta akizungumza akiwa katika ikulu ya Nairobi, naye alikosoa mahakama kwa kutoa uamuzi huo.
Ya kwamba sauti ambaye ipo ni sauti ya watu wachache ambao wako na nguvu ya kuamua kwa niaba ya wananchi milioni 45 nani aweza, nani hawezi kuwa kiongozi.
Naye mgombeaji wa urais Raila Odinga anasisitiza kwamba tume ya uchaguzi haistahili kusimamia marudio ya uchaguzi huu ilivyo sasa, naye anapendekeza kwamba sharti maafisa kadhaa wang'atuke ili ashiriki uchaguzi huo mwingine.
Ikiwa kama wamewacha wale ambaye walishiriki kwa wizi wa kura, wale ambaye walikuwa wanabadilisha matokeo katika vituo, ikiwa kama wale ndio wamebaki nao, wale ambayo walitangaza matokeo ya ushindi kabla hawajapata matokeo kutoka kwa vituo 11,000, basi hakutakuwa na mabadiliko.
Nilipo sasa ni makao makuu ya tume ya uchaguzi ili kupata maoni yao baada ya kukashifiwa vikali na mahakama kuu ilipokuwa ikitoa maamuzi yake ya kinaganaga. Nami nilimpata Kamishna Roselyn Akombe aliyekuwa na haya ya kusema.
Tumeangalia, tumesoma kwa makini uamuzi ambao tulipata jana kutoka kwa Supreme Court. Tumeangalia na tumeona kuwa kuna vitu ambavyo lazima tubadilishe ili tuwe na uchaguzi ambao umeambatana na sheria, umeambatana na katiba na umeambatana na maagizo tuliyopewa na Supreme Court jana.
Kuna baadhi ya kampuni ambazo zilitumika katika shughuli iliyopita ambazo sasa zinakashifiwa kwamba zilifanya kazi ambayo si nzuri.
Hayo ni mambo ambayo tume bado inaangalia. Tunaangalia kuona ni kampuni gani ambazo tunaweza fanya kazi nazo, na tukiwa na uamuzi juu ya hizo kampuni tutawajulisha Wakenya. Lakini kwa sasa mambo ambayo tunashughulikia kama tume ni kuangalia yale mafunzo ambayo tumekuwa tukiwapatia wafanyikazi wetu, presiding officers na wale returning officers. Tunataka kuangalia vile vitabu tubadilishe kwa njia ambayo ya urahisi sana, tuweke kila step. Ukiwa kwenye kituo hiki ndicho unafaa kufanya na hiki ndio unafaa kumalizia.
Tarehe mpya ya uchaguzi sasa ni Oktoba 26. Bila shaka Wakenya wengi wanatarajia kwamba mara hii uchaguzi utakuwa wa huru, haki na halali. Ferdinand Omondi, BBC, Nairobi.
Na maelezo kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Sakata la uchaguzi nchini Kenya. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Korea Kusini Moon Jae-in amesema nchi yake haitaki Korea Kaskazini iporomoke wala pia hataki ziungane tena. Bwana Moon ameitaka Pyongyang kumaliza juhudi zake za kutaka iwe mwamba wa nguvu za nyuklia na irejee kwenye mazungumzo. Amesema suala hilo lazima lishughulikiwe kwa utulivu ili kuepuka mgongano wowote wa ghafla wa kijeshi. Gavana wa Puerto Rico amesema itachukua miezi kadhaa kukamilisha ukarabati wa mfumo wa umeme kisiwani humo baada ya kuharibiwa na kimbunga Maria. Ricardo Rossello amesema uharibifu umekuwa ni mkubwa. Mamlaka zimeonya kuwepo kwa mafuriko zaidi. Utafiti mpya uliowahusisha Waislamu zaidi ya 10,000 wanaoishi katika nchi 15 za Ulaya umebaini kwamba wengi wanaamini zaidi ya taasisi za kidemokrasia wanakoishi kuliko jamii nyingine. Mkurugenzi wa shirika la Muungano wa Ulaya linaloshughulikia haki za msingi Michael O'Flaherty amesema utafiti huo umepinga madai kuwa Waislamu walikuwa hawachangamani na jamii za Ulaya. Na changamoto za kiutawala zimeukumba utekelezaji wa kuandikisha wapiga kura kwenye daftari jipya nchini Zimbabwe. Nchi hiyo inajiandaa kwa uchaguzi mkuu muhimu wa rais na wabunge mwaka ujao. Rais Robert Mugabe mwenye umri wa miaka 93 atawania tena nafasi hiyo kwa mara ya tano. Daftari la zamani la wapiga kura halitatumika tena, lakini mfumo wa daftari jipya sasa umeleta changamoto mpya, kama anavyosimulia Zawadi Machibya.
Kiongozi wa muda mrefu nchini Zimbabwe, Rais Robert Mugabe akijiandikisha kupiga kura na akiwa wa kwanza kabisa kushuhudia kikwazo kwenye teknolojia mpya inayotumika kutengeneza daftari jipya la wapiga kura. Awali mashine iligoma kutambua alama za vidole vyake. Zimbabwe inatumia kwa mara ya kwanza mfumo wa kielektroniki BVR kuandikisha wapiga kura. Mfumo huu wa BVR unapiga picha sura na alama za vidole. Kila raia wa Zimbabwe, wakiwemo wale waliokuwa wapiga kura zamani, lazima wajiandikishe upya kwa ajili ya uchaguzi mkuu ujao mwakani.
Watu wetu wameshapewa mafunzo. Kila mmoja amefundishwa na yuko tayari kuandikisha watu.
Lakini hiki ndicho tulichokiona: maandamano na hasira, wapiga kura wakisubiri kwa saa kadhaa.
They've got only one machine.
Ni mashine moja na watu watatu tu ndio wanafanya kazi ndani, wakihudumia Harare yote. Hebu fikiria.
Serving the whole of Harare. Can you imagine?
The situation is a little bit chaotic.
Sijui kwa nini ZEC iliamua kuanza mpango huu wakati hawakuwa wamejiandaa.
Kwa sasa mji mkuu una vituo viwili na mashine mbili zinazofanya kazi kwa mamia ya maelfu ya wapiga kura. Tulizuiwa kupiga picha ndani, lakini tukaambiwa kuwa mpaka saa 6 mchana watu 30 tu ndio walikuwa wameandikishwa. Mtu huyu anasema amesubiri kwa saa zaidi ya 4.
Ziko taratibu sana na zinakataa baadhi ya alama za vidole. Wanatuambia tupanguse vidole vyetu. Mtu mmoja inachukua dakika 20.
Tume ya uchaguzi haikuwepo kutoa ufafanuzi. Awali tume iliwahakikishia Wazimbabwe kuwa imejipanga kupeleka zoezi hili kwa watu na kutumia vifaa vingi zaidi. Ina vifaa 400 na itaingiza vingine kutoka nje 2600 mwezi ujao. Lakini wasiwasi tayari umeanza kuongezeka kwamba wakati Zimbabwe inajiandaa kwa uchaguzi mkuu muhimu, haijajiandaa inavyotakiwa. Zawadi Machibya, BBC.
Matangazo yetu ya redio unaweza kuyapata pia kupitia bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu: marudio ya uchaguzi wa urais nchini Kenya yatafanyika sasa tarehe 26 mwezi Oktoba kwa mujibu wa Tume Huru ya Uchaguzi nchini humo IEBC. Mahakama ya juu ilitupilia mbali matokeo ya uchaguzi uliofanyika mwezi uliopita kutokana na utaratibu wa uchaguzi kuonekana haukuwa wa wazi. Uandikishaji wa watu kupiga kura nchini Zimbabwe umekumbana na changamoto za kiutawala. Nchi hiyo inajitayarisha kwa uchaguzi wa rais na wabunge mwaka ujao. Rais Mugabe atapigania uchaguzi huo kwa mara ya tano. Bunge nchini Uganda limeahirisha shughuli zake kufuatia wabunge kuzomea na kupiga kelele juu ya mipango ya kubadilisha katiba ili kumruhusu Rais Yoweri Museveni kuwania awamu ya sita.
Chama kilichopo madarakani sasa kimeahirisha mipango hiyo ya kuzungumzia swala la umri wa rais bungeni. Mapema kulikuwa na maandamano ya hapa na pale nchini humo dhidi ya Rais Museveni kutaka kuendelea kushikilia madaraka. Katika chuo kikuu kikubwa zaidi nchini humo, Makerere, wanafunzi wamepambana na polisi. Siraj Kalyango anatuarifu zaidi kutoka Kampala.
Wakikaidi amri ya polisi ya kutoandamana, wanafunzi hawa wametaka kuandamana na majeshi ya usalama yalijibu kwa kasi. Karibu asubuhi yote, pande zote mbili zimekuwa katika hali ya vuta ni kuvute. Kumekuwa na maandamano mengine madogo maeneo mengi ya Uganda yaliyochochewa na chama tawala kuongeza muda wa Rais Yoweri Museveni kukaa madarakani. Upinzani unasema baada ya miaka 31 muda wa yeye kuondoka umewadia.
Tunataka kuweka historia hapa nchini kwamba tuko ngangari. Sisi ndiyo watu tulioshinikiza na kuhakikisha kuwa tunatoa uongozi huu madarakani.
Ufisadi zaidi, rushwa zaidi, miundombinu mibovu zaidi, hospitali mbaya zaidi. Unaona, halafu bado hutaki kuachia madaraka. Kwa hiyo sasa namwomba kwa unyenyekevu, najua unatazama sasa, achia madaraka, mwachie mtu mwingine.
Huko bungeni ilikuwa zamu ya wabunge kuonyesha hasira zao. Chama tawala kilitegemewa kuanza mchakato bungeni wa kufuta sheria ya kuwepo kikomo cha umri wa rais na kumruhusu Rais Museveni kugombea katika uchaguzi ujao. Lakini haikutokea hivyo. Naibu spika aliahirisha kikao cha bunge. Baadhi ya wabunge wa upinzani walivaa vitambaa vyekundu na kuahidi kupigana na kumwaga damu. Wafuasi wa rais wamesisitiza wanaopinga ni wachache.
Ni kweli kuna watu wanasema rais asiwe na ruhusa ya kugombea tena, na nataka kuwaambieni wale ni kundi dogo. Wengi wao ambao wako kimya wanasema rais aruhusiwe kugombea tena.
Kutokana na kuwa chama tawala kimeshindwa kuwasilisha mswada wake ndani ya bunge, inaonyesha kwamba hali ni tete, sio tu ndani na nje, na hii inaonyesha kwamba kubadilisha katiba kunaweza kuwa suala gumu. Siraja Kalyango, BBC, Kampala.
Na mfumo wa afya Angola huelezwa sana kuwa ni mfumo mbaya kuliko yote duniani. Inaelezwa hivyo licha ya kuwa ni nchi yenye mapato ya kiwango cha juu na kati, huku kukiwepo na baadhi ya watu binafsi wakiwa matajiri barani Afrika, ikiwa ni pamoja na mwanamke tajiri sana wa Afrika. Idadi ya vifo vya watoto katika nchi hii tajiri ya mafuta imo miongoni mwa idadi kubwa kabisa duniani, na matumaini ya maisha ni takriban wastani miaka 51 tu. Serikali imejitahidi sana kutoa huduma za msingi za afya kwa raia wote. Hata hivyo, kiutendaji shabaha hiyo haijafikiwa bado, kama Chama Omar Matata anavyotuelezea.
Wachuuzi nje ya hospitali ya Kajero mjini Luanda wanatueleza mandhari haya huonekana kila siku. Ndugu wa wagonjwa mara nyingi hupambana na walinzi wa usalama kwa jinsi wanavyotendewa, na hayo sio malalamiko yao tu.
Nina ndugu yangu mgonjwa katika hospitali hii, hawana dawa. Tunawajibika kununua dawa kutoka duka la dawa lililo karibu. Hatuwezi kuimudu hali hii, kwa hiyo tufanyeje sasa?
Tunawajibika kungoja nje ya hospitali kwa sababu wakati mwingine wafanyakazi wanatuletea cheti cha kununua dawa ili tuende kununua dawa kwa sababu hospitali haina dawa.
Kusema kweli, hiyo siyo sawa, lakini hospitali hapa zinataka tukae nje ili waweze kutuita wakati wowote.
Biashara ndogo isiyo rasmi imepamba nje ya hospitali, huku wafanyabiashara wadogo wadogo pia wakiuza dawa. Serikali ya Angola imewekeza 4% tu ya mapato yake katika mfumo wa afya katika muhula uliopita. Kiasi hicho ni cha chini, sio cha wastani kwa Afrika. Wachambuzi wanaamini ukosefu huu wa vitega uchumi unahusiana na upungufu wa bidhaa unaoikabili nchi.
Tunapozitazama nchi baada ya vita, tunaona sana kuwa afya ni jambo mojawapo la mwisho kuangaliwa, kwani linahitaji kitega uchumi, lakini pia linahitaji msimamo wa serikali, na nafikiri serikali ya Angola imesahau kutoa huduma za msingi za afya.
Lakini sio hospitali zote Angola zinakosa kitega uchumi. Hospitali ya Multiperfil huko Luanda Kusini ni mojawapo bora kabisa nchini.
Wengi mjini Luanda wanafikiri ni ya watu binafsi, lakini kwa kweli ilijengwa na serikali ya Angola. Sehemu ya fedha zake za mwaka pia zinatoka serikalini. Mwendo wa dakika 30 tu kwa motokari, familia tulizozikuta nje ya hospitali ya Kajero katika eneo fukara la mji zinajitayarisha kulala usiku. Wakati rais mpya wa Angola Joao Lourenco akianza kipindi chake cha kwanza madarakani, wananchi wa Angola watakuwa wakisubiri kuona kama anaweza au hawezi kuimarisha sekta hiyo ya afya nchini Angola. Chama Omari Matata, BBC.
Naam, katika michezo muda mfupi baadaye, mwanamke kigogo wa soka Afrika ashutumiwa kwa kufisadi. Tutasikia habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo na Peter Musembi. Hii ni London. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Peter Musembi.
Asante sana Salim. Klabu ya Chelsea imemruhusu mshambuliaji Diego Costa kuondoka kwenda kujiunga na klabu yake ya zamani Atletico Madrid huko Hispania. Mshambuliaji huyo aliwasaidia Chelsea kutoa ubingwa wa ligi kuu ya England msimu uliopita, lakini tangu wakati huo uhusiano baina yake na meneja Antonio Conte umetetereka, huku Costa akikataa kucheza. Chelsea imefanya makubaliano na Atletico Madrid kuhusu Costa kurejea Hispania kwa kiasi kinachoaminika kuwa dola milioni 70. Costa mwenye umri wa miaka 28 hajacheza tangu kuanza msimu mpya wa ligi kuu ya England baada ya kuambiwa hayumo kwenye mipango ya meneja Antonio Conte. Ikiwa ulifikiri kuto kuwepo kwa Cristiano Ronaldo ndio iliyokuwa sababu ya Real Madrid kuwa na mwanzo mbaya msimu huu, basi tafakari tena. Jana amecheza kwa mara ya kwanza baada ya kutumikia adhabu ya kufungiwa mechi 5 kwa kosa la kumsukuma mwamuzi, lakini marejeo yake hayakuwasaidia mabingwa hawa watetezi kuepuka kushindwa kwa mara ya kwanza msimu huu. Walifungwa goli 1-0 na klabu ya Real Betis, ushindi wao wa mara ya kwanza kabisa dhidi ya Real Madrid katika kipindi cha miaka 19. Real walishindwa kufunga goli licha ya kuelekeza mikwaju 27 langoni, na hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza wao kukosa kufunga katika mechi 73. Kwingineko nchini Hispania, Sevilla walipanda hadi nafasi ya pili kufuatia ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Las Palmas. Atletico Madrid ambao wako kwenye nafasi ya tatu walipata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Atletico Bilbao. Nchini Ujerumani, Borussia Dortmund wamerejea kileleni katika Bundesliga kufuatia ushindi wa 3-0 dhidi ya Hamburg, mfungaji wa kwanza akiwa Shinji Kagawa kabla ya Pierre-Emerick Aubameyang kuongeza la pili kipindi cha pili. Dortmund wanafikisha idadi ya mechi 5 bila kupoteza. Rais wa chama cha soka nchini Sierra Leone Bi Aisha Johansen ameshtakiwa kwa kosa la matumizi mabaya ya madaraka na ubadhirifu wa fedha za umma na halmashauri ya kupambana na rushwa nchini humo. Bi Johnson pamoja na katibu mkuu wa chama cha soka Sierra Leone Chris Kamara wanakabiliwa na mashtaka 6. Wote wawili waliwekwa ndani mwaka uliopita, huku halmashauri hiyo ya kupambana na rushwa ikichunguza madai ya ubadhirifu wa fedha za umma. Johansen ambaye ni mwanamke pekee anayeongoza shirikisho la soka la kitaifa katika bara la Afrika amekanusha mashtaka hayo. Mashtaka yenyewe yanakuja siku mbili tu baada ya Bi Johansen kutangaza kuwa atagombea muhula mwingine. Katika tenis, siku zote hawa wamekuwa mahasimu uwanjani, lakini sasa panao uwezekano wa Roger Federer na Rafael Nadal kuwa pamoja timu ya wachezaji wawili wawili kwenye mashindano ya kombe la Laver yatakayofanyika mjini Prague, Jamhuri ya Czech mwishoni mwa wiki. Mashindano hayo yanafanyika kwa mara ya kwanza ambapo wachezaji tenis 6 bora kutoka barani Ulaya wanachuana na wenzao kutoka maeneo mengine ya ulimwengu. Kutakuwa na mashindano ya mchezaji mmoja mmoja na pia wachezaji wawili wawili. Tumalize na cricket. Mechi ya kufuzu kushiriki mashindano ya ligi ya kriketi duniani baina ya Kenya na Uholanzi imehamishwa kutoka Nairobi na kupelekwa katika mji wa East London nchini Afrika Kusini kutokana na wasiwasi kuhusu usalama nchini Kenya. Mchuano huo wa raundi ya 6 ulipangiwa kufanyika katika uwanja wa Gymkhana mjini Nairobi wiki ijayo, lakini joto la kisiasa nchini humo kabla ya marudio ya uchaguzi wa urais limesababisha kuhamishwa mechi hiyo. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Salim.
Asante sana Peter Musembi. Naam, kwa mara ya kwanza kabisa wanasayansi wa hapa Uingereza na saba, yani DNA ya kiini tete cha binadamu. Utafiti huu uliotumia mbinu inayojulikana kama urekebishaji wa jeni umefanyika katika taasisi ya Francis Crick hapa London. Lengo ni kuelewa zaidi siku za mwanzo za binadamu. Vile vile Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Kwenye maabara hii wanasayansi wa London wanajaribu kutathmini maajabu ya uhai wa mtu. Yaani wanataka kujua jinsi gani seli tu inaweza kugeuka na kuwa binadamu kamili. Wanafanya hivyo kwa kuchunguza asidi nasaba, yaani DNA ya viini tete katika wiki yao ya kwanza. Ndani ya kiini cha seli zetu kuna jeni zetu za DNA yetu, na hizi ndio zinatoa mwelekeo wa maisha yetu. Wanasayansi wa taasisi ya Crick wanalenga seli moja tu iliyo kubwa zaidi, inaitwa OCT namba 4, kuona kutatokea nini ikiwa itazimwa. Sasa hii unaiona ni moja ya kiini tete cha binadamu ambacho kilibaki kutoka katika yai iliyopandikizwa mimba, yani IVF. Hapa unaweza kuona kwamba seli ya mbegu ya uzazi hata zikuungana ili kuchangana na kuwa na asidi nasaba. Hapa tena kila moja inadungwa sindano ya mfumo wa jeni unaojulikana kama CRISPR. Mfumo huu wa CRISPR unachunguza kwa makini sana kila kitu kilichomo ndani ya DNA hadi pale itapopata ile jeni ya OCT namba 4, na hapo tena hukata na kutoa sehemu ndogo kabisa ambayo inazima jeni. Sasa basi utaweza kuona athari yake. Udhibiti wa afya uko mkono wa kushoto unaonyesha jinsi viini tete vitaweza kukua katika kipindi cha siku 5, zinakuwa na kukua na hatimaye kusogea katikati. Sasa ukilinganisha hiyo na jeni iliyofanyiwa marekebisho ambayo huanguka na kuanguka, hii inathibitisha kwamba sehemu ndogo tu ya DNA ni muhimu sana katika maendeleo ya afya. Jambo hili linaweza kusaidia kufahamu kwa nini baadhi ya wanawake kama Natasha wanaharibu mimba kila mara. Mwaka uliopita ameharibu mimba mara 4.
We don't know exactly what's
Hatujui nini kinachotokea, lakini kwa kuweza kufanya utafiti na kujua nini hasa kinachotokea, itaweza kuzuia athari.
Kinadharia, siku za usoni mfumo huu wa viini tete vilivyofanyiwa marekebisho jeni zake unaweza kusaidia kuepukana na maradhi ya kurithi. Utafiti wa taasisi ya Crick umebadilisha sana mfumo wa kitabibu na ufahamu wetu kuhusu biolojia ya binadamu. Suluma Kasim, BBC.
Na muda unatupa mkono, nisome ujumbe wako haraka haraka kuhusiana na swala lile la huduma za afya. Asante sana Taufik, umetuandikia ujumbe wako, unasema afya ni kitu muhimu sana, uwekezaji katika sekta ya afya imekuwa ni changamoto kubwa sana. Ana Shayo anasema bado sijaelewa kwa nini rasilimali nyingi za Afrika badala ya kuleta baraka kama mataifa mengine hugeuka kuwa laana. Na Wilfred Msaga anasema kutokana na viongozi kutojali huduma za afya lazima kutakuwa na janga kubwa. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Naam, na hatimaye nitakuonyesha slam dunk katika mpira wa kikapu. Huyu anaitwa Tony Gaffney alipiga slam dunk hiyo ambayo ilivunjilia mbali kioo. Tizama hapo picha ya kurudia kile kioo chake paf. Ilichukua zaidi ya nusu saa kutengeneza hicho kioo ili mchezo huo uweze kuendelea. Maana halisi kabisa ya slam dunk. Nakumbuka enzi zako askofu ukicheza.
Of course, nilikuwa naziweka hivi mimi.
Lakini sasa magoli ya kule kwetu hayana vioo, sio?
Ayana sasa ndio waliponea hapo.
Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo.
Tukutane kesho sana wakati kama huu. Jina langu ni Peter Musembi.
Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsik.
Kwa hiyo dunk zilikuwa zinakuja, unaweka nyuma.
Safi kabisa.